Ni moja kati ya majina ambayo yanatajwa ndani ya klabu ya Young Africans hivi sasa kuja kuchukua nafasi ya Mfaransa Romain Folz. Jina ambalo linatajwa kuja kuchukua nafasi hiyo, mojawapo kati ya hayo majina ni Joao Mota, kocha Mreno ambaye hivi sasa yupo kule katika Falme za Kiarabu akifundisha mpira katika klabu ya Al Ittihad Sports Club ya kule nchini UAE. Ndio kwanza imepanda daraja, ni timu mpya kabisa ambayo haijaanzishwa siku nyingi, ina miaka miwili tu tangu imeanzishwa, ni timu mpya. Lakini kabla ya hapo ana strong history, ana background nzuri sana ya kufundisha mpira. Amewahi kufundisha mpira katika bara la Afrika, amewahi kufundisha mpira katika bara la Asia, na hivi sasa anatajwa kuwa moja kati ya watu ambao ni potential kuja kukava nafasi ya kocha Romain Folz wa Young Africans ambaye hivi sasa hawako naye, wamepart ways na kila mmoja anaendelea na mambo yake hivi sasa. Kiufupi, kocha Joao Mota ni Mreno, ana umri wa miaka 59 hivi sasa. Ni kocha ambaye anapendelea mfumo wa 4-2-3-1, mfumo ambao Young Africans wamekuwa wakiutumia karibu misimu miwili mitatu hivi sasa. Taarifa za chini chini zinaeleza kwamba Young Africans wako tayari kuvunja mkataba wa kocha huyu aje afundishe soka katika ardhi ya Tanzania. Inawezekana akaja kuwa ni mbadala sahihi sana wa kocha Romain Folz ambaye Young Africans wameachana naye siku chache zilizopita. Ni kocha ambaye anapenda mpira utembee, ni kocha ambaye anapendelea sana timu ambayo inashambulia mara kwa mara, timu ambayo inatafuta magoli, timu ambayo haiachi mpinzani akae na mpira hata mara moja. Moja kati ya posti ambazo amezifanya kwenye ukurasa wake wa Instagram, kocha Joao Mota ambaye ni Mreno huyu anasema kwamba yeye anataka akili, mentality ya kushambulia kila mara ndio timu ambayo anataka iwepo. Anataka timu yake muda wote iwe ina mpira iwe haina mpira, ni kushambulia, ni kutafuta mpira. Pale ambapo nini Alenu akifanya ni kushambulia, ni kushambulia nafasi, ni kutafuta mpira, ni kuchukua mpira, ni kushambulia tena. Anasema kwamba kwenye post yake anasema kwamba anaamini kwamba ukiweka effort sana, ukishambulia kwa nguvu ndio utakavyotumia nguvu kidogo kwenda kwenye kuzuia. Ina maana kwamba yeye anaamini kwamba kwenye kushambulia ndo kunaposaidia timu zaidi kuliko kukaa bila mpira. Anaamini kwamba mashambulizi ndo yanasaidia timu kupumzika. Ukiwa ushambulii basi unatumia nguvu kubwa kukaba. Ukiwa unashambulia ndo timu yako inapata nafasi ya kucheza mpira ambao wanautaka wenyewe. Yeye anaamini kwamba timu kukaa bila mpira ndio tatizo kubwa zaidi katika kufundisha mpira. Anaamini kwamba timu muda wote inatakiwa iwe na mpira, imiliki mpira. Chukua mpira ukashambulie, shambulizi likifa, rudi chukua mpira tena, kashambulie mara nyingine. Ukikosea, wakichukua mpira wakianzisha, wanyang'anye mpira, nenda kashambulie tena. Hii ndio falsafa kubwa ambayo kocha Joao Mota anaiamini. Na ukiangalia katika mitandao ya kijamii, ukiingia kwenye social zake, ndio kitu ambacho anakisema mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Anataka timu ikabe sana kwa nguvu, wakabe sana, wachukue mpira, wakashambulie. Wakishambulia mpira ukipotea, wachukue tena mpira, wakashambulie. Ndio ambacho kocha Joao Mota anakiamini. Kwa hiyo inawezekana kama Young Africans watampata kocha Joao Mota, hichi ndio ambacho tunaenda kukiona kwenye game ya Young Africans. Mipira ya kushambulia, kushambulia sana, mpira wa kushambulia, mpira wa kutafuta magoli mara kwa mara, mpira wa kumwachia mpinzani nafasi kidogo sana ya kubaki na mpira. Game ya kuhakikisha kwamba Young Africans wanamiliki mpira mara kwa mara. So hii ni moja kati ni falsafa yake kubwa ambayo anaiamini kocha Joao Mota, Mreno huyu ambaye hivi sasa anafundisha mpira kule katika Falme za Kiarabu katika klabu ya Al Ittihad. Kocha Joao Mota amefundisha baadhi ya timu, amefundisha timu za Afrika, amefundisha timu za Afrika tena amecheza katika michuano ya CAF Champions League akiwa na klabu ya Al Hilal ya Omdurman ambayo ni klabu ambayo wengi wetu tunaifahamu. Tunajua ni klabu shindani, ni klabu kubwa, klabu ambayo imemwachia Florent Ibenge siku chache zilizopita kwenda ndani ya klabu ya Azam FC, na hivi sasa wako pia katika michuano ya Champions League, wameshinda game yao ya kwanza dhidi ya Police Kenya na sasa wanasubiri mchezo wa raundi ya pili. Wote tunaijua Al Hilal ya Sudan. Hii ni moja kati ya timu ambazo kocha Joao Mota amewahi kuzifundisha na amezifundisha kwenye msimu wa CAF Champions League, msimu wa 2021, msimu wa 2022 ambao ulikuwa ni msimu ambao pia Al Hilal walichukua ubingwa wa kule Sudan, walichukua ubingwa. Ni kocha ambaye tayari ameshacheza kwenye, amewahi kucheza soka la Afrika, anajua mbivu na mbichi za soka la Afrika, anazijua changamoto za mpira wa Kiafrika kwa sababu amewahi kuwa hapa na amewahi kushinda. Kwenye upande wa CAF Champions League, msimu ambao alikuwa na Al Hilal walicheza mchezo, alikuwa kwenye kundi la kifo, kundi ambalo lilikuwa ni gumu mno, kundi ambalo lilikuwa lina Al Hilal na Al Ahly yenyewe ambao ni tunajua ni bingwa wa Afrika, ilikuwa ina Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, lakini pia ni kundi ambalo lilikuwa lina Al Merrikh. Umeona eh? Kwa hiyo ilikuwa ni kundi gumu sana na Al Hilal wenyewe, lakini alifanikiwa kushinda, alifanikiwa kutoa sare mechi moja, na ndio ilikuwa safari yake kwenye michuano hiyo ya CAF Champions League msimu huu. Lilikuwa ni kundi gumu mno, lakini alimanage kupata matokeo. So kwenye msimu ambao alikuwa na Al Hilal ya Sudan hapa Afrika akifundisha mpira, alikuwa kwenye kundi gumu mno, kundi ambalo lilimpa changamoto, lakini kwa namna moja au nyingine aliweza kucheza na alipata matokeo ambayo ni positive kwenye baadhi ya games, japokuwa alipoteza kwa sababu alikuwa anacheza na majanti wakubwa wa Afrika, lakini sio mbaya.
Kwa jinsi group lilivyokuwa alipata kile ambacho alikideserve ukilinganisha na timu ambazo alikuwa nazo kwenye group. Msimu uliopita kocha Joao Mota alikuwa akifundisha mpira kule Jordan. Alikuwa akifundisha mpira katika ligi kuu ya Jordan, na timu ambayo alikuwa anaifundisha inaitwa Al Hussein ya kule Jordan. Ni timu ambayo ameshinda nayo ubingwa wa Jordan akicheza jumla ya michezo 28 na amepoteza michezo miwili tu kwenye msimu mzima wa ligi ambao amecheza. So ni kocha ambaye ni mshindani, ni kocha ambaye ana profile kubwa, ni kocha ambaye anapokuja kwenye timu yako anakuja akiwa na strong mentality ya kushindana, ni kocha ambaye anatamani kushinda makombe. Lakini pia maanake ukiangalia kwenye historia ndani ya miaka miwili mitatu hii tayari ameshashinda ubingwa wa Al Hilal mwaka 2022, lakini mwaka 2024 pia ameshinda ubingwa akiwa na Al Hussein ya kule nani inayocheza katika ligi kuu ya Jordan. Kwa hiyo ni kocha ambaye ni mshindani, ni kocha ambaye analeta makombe nyumbani. Ukiachana na klabu hizo mbili ambazo tayari ameshazifundisha, amefundisha baadhi ya timu pia ambazo ni timu kubwa, timu shindani. Kule Brazil amewahi kufundisha timu inaitwa Juventus ya Brazil. Amewahi kufundisha pia Saham Club ya huko huko ambako yuko hivi sasa katika Falme za Kiarabu. Lakini pia ameshafundisha klabu ya DC Motema Pembe ya pale Kongo ambayo wote tunaifahamu. Lakini pia ukiachana na timu hizo ambazo nimekutajia, ana wasifu mkubwa sana wa kufundisha katika timu mbalimbali. Amefundisha katika bara la Afrika, amefundisha bara la Asia, amefundisha bara la South America. Nitakuwekea hapo uone hizo moja kati ya timu ambazo amezifundisha. Ni ukiangalia ni timu nyingi sana ambazo amezifundisha. Timu zingine amezifundisha akiwa kocha mkuu, lakini timu zingine pia amezifundisha akiwa kama kocha msaidizi. Ni kocha ambaye anaamini kwamba hakuna hatari kubwa ndani ya mchezo kama kutokumiliki mpira. Yeye anataka timu ishambulie kila wakati, anataka timu ichukue mpira ikashambulie, wakiupoteza wachukue tena wakashambulie, wakiupoteza wachukue wakashambulie tena. Hicho ndo anaamini yeye ndio football inavyotakiwa kuwa, ndio timu inavyotaka kuwa comfortable, ndio timu kubwa inavyotakiwa kucheza, strong mentality ya kushambulia mara zote. Ukiwa huna mpira shambulia nafasi, ukiwa una mpira kashambulie golini, ndo anachokiamini yeye. Anaamini kwamba timu ikiwa haina mpira inateseka kuliko timu ikiwa ina mpira. Hivyo kama wananchi wakifanikiwa kumpata utakuwa ni mbadala sahihi, kwa sababu wananchi wameshazoea mpira wa kushambulia mara zote, mpira wa nguvu, mpira wa kasi, ndio kitu ambacho wananchi wanakipenda. So inawezekana kama wakifanikiwa kumchukua kocha huyu akawa mpata moja kati ya machaguo bora kabisa. Tunajua kwamba wananchi wapo kwenye harakati za kutafuta mbadala wa kocha Romain Folz ambaye siku chache zilizopita wameachana naye, kocha Mfaransa ambaye ameshindwa kudeliver kile ambacho kilitegemewa ndani ya klabu ya Young Africans, kocha ambaye wananchi walikuwa na mategemeo makubwa kutoka kwake. Na hivi sasa moja kati ya majina ambayo yamekuwa yakitajwa kwenye issue nzima ya kuja kureplace nafasi ya kocha Romain Folz ndani ya klabu ya Young Africans ni kocha Mportuguese, kocha Mreno Joao Mota ambaye hivi sasa yupo kule katika Falme za Kiarabu akifundisha timu ya Al Ittihad ya kule katika Falme za Kiarabu, ambapo ni timu ya daraja la pili ambayo imepanda msimu huu, imetoka kuchukua ubingwa wa daraja la Joao Mota, jina ambalo kwa hivi sasa linatajwa sana katika corridor za klabu ya Young Africans. Ni moja kati ya majina ambayo yanatajwa ndani ya klabu ya Young Africans hivi sasa kuja kuchukua nafasi ya Mfaransa Romain Folz ambaye Young Africans walikuwa wanafanya naye kazi na siku chache zilizopita baada ya kupoteza mchezo wa kwanza wa raundi ya pili ya mtoano ya CAF Champions League dhidi ya Silver Strikers ya kule Malawi, Young Africans wameamua kuachana naye. Hivi sasa Yanga wapo katika kutafuta mbadala wa kocha huyu ambaye ameondoka siku chache zilizopita, na hivi sasa jina ambalo linatajwa kuja kuchukua nafasi hiyo, mojawapo kati ya hayo majina ni Joao Mota. Tunaongea haya yote kwa sababu klabu ya Young Africans imeachana na kocha wake, lakini kuna watu pia wanaamini kwamba Yanga ilichelewa sana kuachana na kocha Romain Folz. Niambie kwenye comment wewe unafikiria nini? Je, ni kweli Young Africans walichelewa sana kuachana na kocha Romain Folz ndani ya klabu yao mpaka wamekuja kufungwa katika mechi ambayo ilikuwa ni mechi ya muhimu? Yes, tunajua kwamba wana game ya marudiano ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa na harakati zimeshaanza kwenye mitandao ya kijamii. Mchangamko ni mkubwa sana, watu washaanza kukusanyana kuja kushangilia timu yao kwenye mechi ya marudiano. Niambie kwenye comment kama unafikiri ni kweli Young Africans walichelewa sana kuachana na kocha Romain Folz, kocha Mfaransa huyu ambaye boli lake limekataa kuclick ndani ya klabu ya Young Africans. Lakini je, niambie kwenye comment unafikiri Joao Mota kwa CV alionayo ni mbadala sahihi wa Romain Folz, na unaonaje kwa mpira anaofundisha na nature ya game yetu ya Tanzania, unamuona akija kuwa ni kocha mwenye mafanikio ndani ya klabu ya Young Africans, au itakuwa ni story nyingine tena ya kocha ambaye alikuja na CV kubwa lakini akashindwa kudeliver ndani ya klabu ya Young